Shirika la umeme TANESCO limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ya kufua, kusafirisha na kusambaza umeme ili kuongeza uwezo wa kumudu mahitaji ambayo yamekuwa yakiongezeka kwa kasi. Mkoa wa Kigoma ni moja ya mkoa ambao ulikuwa hujaunganishwa na gridi ya taifa na hivyo kupata umeme kupitia mitambo ya uzalishaji inayotumia mafuta ambayo imekuwa ikiligharimu shirika fedha nyingi kwa ajili ya uendeshaji. Asubuhi ya leo na mapema, mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali akiwa na katibu tawala Mgano Nzota wametembelea mradi wa kituo cha kupozea umeme Kigoma na kujionea makabidhiano ya mradi huo kwa mkandarasi Shine Technology, ambapo mradi huo utatumia miezi 18 kukamilika.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametafuta fedha kuja kuongeza nguvu ya umeme hapa Kigoma, na tunafahamu umeme mkubwa huu ya kilovoti karibu 400 ambao unajengwa Kigoma kwetu, na sasa mkandarasi amepatikana. Hivi tunapoona hapa mkandarasi wa Kichina yuko hapa, lakini na timu yake yote ambayo iko hapa, na tayari sasa wanaanza kazi, na kazi hii itafanyika kwa miezi 18 tu. Lakini kwa namna ambavyo namuona mkandarasi alivyo, hana halilii kwa fedha, fedha ya Tanzania ataipata, na amenihakikishia sasa anaanza kazi rasmi kuanzia sasa, na atafanya kazi, atamaliza kabla ya miezi 18, atakabidhi kazi. Na huo ndio uungwana. Thamani ya fedha unaiona, lakini muda wa mradi unakamilika vizuri. Kwa hiyo Watanzania wana Kigoma, yale ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akiyasema kwamba jamani, mimi napigana na hakikisha natafuta fedha kwa ajili ya kupata huduma wananchi wangu wa Tanzania. Tunayaona wana Kigoma. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kigoma hapa nimejionea fedha nyingi zinazoletwa kwenye miradi mbalimbali. Sasa leo tunakuja kupata umeme wa uhakika tena usiokuwa na shaka, umeme haukatiki hovyo. Na ndio maana kupitia mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Tobias Andengenye tumekuwa pia tukihamasisha wawekezaji wa viwanda vikubwa waje wawekeze Kigoma, kwa sababu umeme wa uhakika upo. Leo tunapojengewa meli hapa za kutosha, manake umeme tunao. Lakini leo tuna masoko ya kisasa, leo tuna hospitali, tuna uwanja wa ndege. Kila unapopita mahali miradi mikubwa ipo. Kumbe sasa wawekezaji waje hapa, hakuna shaka na hofu ya kusema kwamba umeme una shaka lolote. Umeme tunao wa uhakika. Mheshimiwa Rais ametafuta fedha, wakandarasi hao hapa. Hivi nilivyo mnavyoona, hii ni timu ya kazi niko nao hapa. Hakuna haja ya kusema mkandarasi yuko hapa. Mkandarasi rafiki yangu yuko hapa, tena yuko kamili kwa ajili ya kazi. Lakini pia na ndugu yake yuko hapa, yuko kamili. Timu nzima iko hapa kwa ajili ya kazi. Sasa wana Kigoma, yale ambayo mliyatarajia upatikanaji wa umeme wa uhakika sasa yaja. Kuanzia sasa ninapozungumza leo mwezi wa 11, mkandarasi anaanza kazi na ameshajipa.
Injinia Ramadhani Kidunda ni injinia wa mradi. Hapa anaeleza faida za uwepo wa mradi huu kwa wakazi wa Kigoma.
Kwa majina naitwa Engineer Ramadhani Kidunda, ni project engineer kutoka TANESCO, ni mhandisi msimamizi wa mradi wa ujenzi wa umeme Kigoma. Leo tarehe 7 mwezi wa 11 2023 tumemkabidhi mhandisi Shine Technology saiti ya ujenzi wa kituo cha kupozea umeme Kigoma, msongo wa kilovolt 33 to 11. Natarajia kutumia muda wa miezi 18 na mkandarasi anategemea kuanza kazi pale atakapopata malipo ya awali, na malipo ya awali tunategemea kukamilisha baada ya mwezi mmoja kutoka leo, lakini makubaliano tuliyofanya na mkandarasi, mkandarasi yuko tayari kuanza kazi wakati anasubiria hayo malipo ya awali. Mradi huu utasaidia kuimarisha upatikanaji wa umeme wa uhakika katika mkoa wa Kigoma, na huu mradi ni sambamba na ujenzi wa mradi mkubwa wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi mpaka Kigoma.